Tunakumbuka yule waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul alifanya nini kwa yule Ashraf na wenzake? Alishutumiwa kwa hizo hizo makosa hayo hayo ya kiunyama, makosa hayo hayo yanavua utu wa mtu, makosa ambayo yani vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida huwezi kuvifanya. Kwa hiyo tunaona CCM tuna watu wakatili wa namna gani. Kwa hiyo hili swala tunaomba lishughulikiwe. Kwa hiyo hapa kwenye kuteka tumeona watu wetu wengi wametekwa. Kauli za hawa viongozi ambao ndio wana wajibu wa kuhakikisha wanakomesha haya mambo, kama IGP Wambura. Kuna IGP Wambura aliwahi kusema kuna watu wanajiteka. Hiyo ni kauli ya IGP Wambura. Sijaongezea kitu hata kidogo. Watu wanajiteka. Yaani mtu anajiteka afu anaenda kujipiga bastola ya meno. Mambo ya kipuzi. Yaani kuna listi ya watu waliotekwa. Wewe hata nenda kafanye, nakupa assignment ndogo tu. Nenda kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, ulizia watu ambao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwenye kata yako au mtaa, kama utakutana na mtu kama huyo. Lakini rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu na mtu ambaye anatoa faraja kwa wananchi, yeye aliandika tusifumbie macho drama za utekaji. Hiyo ni kauli ya rais. Yaani tusifumbie macho drama za utekaji. Yaani kwamba ukitekwa au watu wakitekwa, watu wakiwa wanazungumza au watu wakiwa wanakemea, zinaitwa ni drama. Hizo ni drama. Haya ni maneno ya viongozi ambao tunategemea kwamba watupe katiba mpya, watupe tume huru ya uchaguzi, bila sisi kuipigania. Bila sisi kuipigania kweli kweli. Kwanza tunahitaji ndani ya masaa 24 Dionis Kipanya awe ameshapatikana na awe ameachiliwa huru. Lakini vile vile tunahitaji uchunguzi wa kesi ya Sativa ufanyike mara moja kwa ushahidi ambao aliokwisha kuutoa unatosha kabisa kuwapata watuhumiwa, na serikali isilete visingizio vingine vyovyote. Vile vile tunamtaka Rais Samia Hassan Suluhu ahakikishe na atoke hadharani kwa kauli yake, aseme vijana na Watanzania wote kwa ujumla, mwisho wa kutekwa ni leo tarehe 5. Hatutaki kusikia tena watu wengine wametekwa. Lakini vile vile sisi hatutakaa kimya wakati tunamwambia hayo yote. Hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya. Kwa maana hiyo ninatangaza rasmi tarehe 26 Agosti mwezi huu wa 8 2024 tutaanzisha maandamano ya vijana nchi nzima kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya, lakini kukomesha hali ya watu kutekwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu tarehe 26 tutafuata sheria zote, tutafuata taratibu zote na baadaye tutafanya maandamano ya amani. Kwa hiyo vijana, get prepared, get preparation to make sure we are going to fight to your country. Hii nchi haitapiganiwa na mtu mwingine, ila itapiganiwa na sisi vijana. Vijana ambao ndio taifa la leo, vijana ambao maamuzi ya wakoloni hawa weusi yatakwenda kutuumiza sisi kwa muda mrefu pamoja na vizazi vingine vinavyokuja. Kwa hiyo tuamke, na ninajua kabisa mapambano haya sio mepesi, ni mapambano ambayo nipo tayari kulipa gharama zote, nipo tayari kulipa gharama zote, lakini najua Mungu wa mbinguni atatubariki na Mungu wa mbinguni atatulinda. Hatuna bunduki, hatuna kitu chochote, ila tuna Mwenyezi Mungu, tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunalipigania.